Na Jaji Mkuu Martha Koome amekosoa taasisi zinazokaidi maagizo ya mahakama huku akitoa wito kwa asasi zote za serikali kuheshimu idara ya mahakama.
Akiongea wakati wa kufungwa kwa warsha ya mashauriano ya siku 3 ya wakuu wa mahakama mjini Naivasha, Koome alitaja ukosefu wa ufadhili kuwa mojawapo ya changamoto kubwa zinazokabili idara hiyo.
Aidha, alifichua kwamba idara hiyo imedhamiria kukomesha mtindo wa kuahirisha kesi katika juhudi za kuharakisha kukamilishwa kwa kesi husika.
Mwanahabari wetu Sarafina Robi anataarifa zaidi.
Huku jamvi la warsha ya kwanza ya mashauriano ya wakuu wa idara ya mahakama mjini Naivasha likikunjwa hii leo, Jaji Mkuu Martha Koome alikariri haja ya kudumisha uhuru wa idara ya mahakama, akitoa wito kwa Wakenya kuheshimu maagizo ya mahakama.
Any case of disobedience of a court order is very serious. A court order must be obeyed with utmost obedience until it is reviewed or set aside.
Wakati wa majadiliano kuhusu mgao wa bajeti ya idara hiyo katika kipindi kijacho cha matumizi ya fedha za serikali, Koome alitoa wito wa kuongezwa kwa ufadhili wa idara hiyo ili iweze kutekeleza majukumu yake ya kikatiba ipasavyo.
We had requested for 43 billion, but we were able to get 20 billion. And that shortage persists.
Aidha, idara hiyo imedhamiria kuzingatia sera itakayofanikisha na kuharakisha mchakato wa kukamilishwa kwa kesi mbalimbali.
The superior courts will enforce as far as possible the no adjournment policy. Litigants and stakeholders in the justice sector are urged to embrace the no adjournment policy.
Na katika juhudi za kupiga jeki vita dhidi ya ufisadi, idara ya mahakama imeafikiana kutekeleza kikamilifu kanuni za kukomesha kabisa kero hilo, huku ikitilia mkazo ushahidi unaotolewa mahakamani.
The Judiciary and the Judicial Service Commission shall continue to invest in agile and effective communication systems, including updates and processing of complaints to deal with real or perceived cases of corruption in the judiciary.
Maafikiano mengine ni pamoja na kuanzisha utaratibu wa kukadiria marekebisho ya kanuni ya mwaka 2013 kwenye katiba ya Kenya zinazogusia ulinzi wa haki na uhuru wa kimsingi ili kuwajibikia vilivyo changamoto ibuka, pamoja na kuweka makataa ya michakato mbalimbali na kuhamishwa mara kwa mara kwa majaji ili kuhakikisha wanapata nafasi za kuhudumu katika maeneo mbalimbali humu nchini na kubuni vitengo vitakavyoshughulikia masuala ya umuhimu kwa wananchi. Sarafina Robi, Darubini.